Lakini pia tumesitisha michezo yote inayokusanya makundi ya watu kama vile ligi kuu ya Tanzania, ligi daraja ya pili, ligi daraja la kwanza, lakini pia michezo ya shule za msingi UMITASHUMTA, michezo ya shule za sekondari UMISETA, pamoja na ile ya mashirika ya umma ambayo huwa inapangwa kuwekwa kwenye ratiba kila mwaka. Kwa michezo yote hiyo imesitishwa kwa kipindi cha mwaka cha mwezi mmoja. Kwa hiyo Wizara ya Habari na Utamaduni na Michezo yenyewe itawaandikia mashirikisho yake yote ya michezo ili kuwaambia kwamba katika kipindi cha mwezi mmoja hiki watatakiwa kusimamisha ratiba hizo kwa michezo ambayo inachezwa katika kipindi hiki.
Kauli ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikitoka kusitisha shughuli zote za michezo kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa hiyo unaweza kama unajisikia unaweza ukatoka nyumbani kwako unakimbia tu kidogo kuimarisha afya yako.
Nadhani ndio kubwa hilo kwamba sasa ni kwa ajili tu ya kujiweka sawa binafsi. Nadhani hiki ni kipindi ambacho kinaweza kikawa ni kipindi chenye changamoto kubwa sana hasa kwa wale wachezaji mpira, namna ya kuishi katika huu mwezi mmoja ambao shughuli za michezo zimesitishwa, namna gani unaweza ukalinda kiwango chako.
Kwa sababu
Nadhani ni vitu vidogo vidogo ambavyo ni kwa namna yoyote ile wanapaswa sasa kujua ni namna gani wanapaswa kuishi, lakini kwa hili tamko nadhani tulitaraji kuona linatokea.
kwanza ni jambo jema unajua.
Ni jambo jema.
Kwa sababu
Afya ni jambo la kwanza muhimu kwanza kabla ya kitu kingine chochote.
mimi nazungumza hapa, afya ndo mtaji namba moja.
Hakika kabisa.
Ukiwa una afya njema ndo mtaji namba moja, afu mitaji mingine yote inakuja kukaa juu ya mtaji wa afya.
Ndio inafuatia, au sio bwana?
Na ndio maana afya ikitetereka, fedha ambayo pengine ulikuwa unaitumia kwa ajili ya kufanya mambo mengine au ni mtaji wako kwenye biashara nyingine, yote utaingiza kwenye kuhakikisha kwamba unasimama imara kwenye afya.
Sasa
Kwa hiyo ni kitu cha kwanza ambacho ni muhimu sana na pengine ni jambo la busara sana. Maamuzi haya ni maamuzi ya busara sana kwa wakati huu.
Kwa sababu unaonekana ugonjwa unaenea kwa kasi. Sasa tusipokuwa makini katika mikusanyiko, mtihani unakuwa mzito kidogo. Nafikiri timu katika namna ya kutrain, kwa sababu kama mwezi mmoja mnavunja kambi afu mnarudi, nafikiri timu lazima itengeneze utaratibu fulani kukaa, either wakae kama wako karantini kempo ambayo hamtaki kuondoka, mnafanya mazoezi na kurudi, mnaishi mpaka siku 30, mkatawanyika, kila mtu akaenda kwake, alafu mkarudi tena.
Ndio.
No.
Mnaweza mkatawanyika mkapeana program tu za kufanya.
Bwana uko ulipo.
Huko uliko kama mtu nakwambia Alex, kama mtu una sasa hapo sasa kama wewe unajua
Utekelezaji sasa. Mchezaji ana milioni 25 unamwambia kwamba programu yako.
sasa kama wewe unajua hii ni kazi yako Alex.
Pambano ile kazi yako.
Hiyo kazi yako kama ambavyo
Kwani kama kazi yako ambayo unaitwa kambini ufike kwa wakati.
So nadhani Njenge Alex Mbwiga, nadhani kikubwa ni kwamba alichokisema waziri mkuu, si ndio?
Sasa wote si moja tu mwana.
Ni cha kila mtu anaishi Tanzania, raia na wageni kwa pamoja. Tunaposema kuepuka nini, ni wingi wa watu usiokuwa na lazima, mikusanyiko isiyokuwa na
mikusanyiko.
Sio kwa lazima.
lazima. Manake na mchezaji akiwa inclusive,
Ndio maana yake.
Nice anashiriki kwenye mkusanyiko.
naye ni binadamu, si ndio? Naye ni Mtanzania, naye ni mtu ambaye yuko kwenye ardhi ya Tanzania, kwa sababu ile haibagui, sheria haibagui, na tamko la serikali ni sheria kwa muda huo, si ndio? Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho wachezaji, na hili hata kwenye ligi zingine ambazo zimesimama, moja ya watu ambao wanafanyiwa monitoring sana ni wachezaji, kwa sababu wanaambiwa kuondoka vilabuni haina maana tumewapa fursa yenyewe kwenda kufanyaje, kwenda kwenye kadanse.
Kuishi mnavyojisikia.
Kikubwa. Na leo kuna mchezaji wa Toronto Raptors ambaye amekutwa na hilo swala, kajifunika hood, unajua amevaa hood ile, kaingia kwenye supermarket anakusanya mizigo, watu wamemrekodi, imevuja clip,
Vyombo.
anavuta mizigo kwa maana mahitaji.
Mahitaji ya nyumbani. Maana sasa unajua kidogo kwa lugha siku hizi imekuwa ina tafsiri nyingi.
Kwa hiyo ile kitendo imevuja, na kwa yeye anakuwa ameonekana amevunja ile sheria tunaita self isolation, kwa maana kwamba watu kama wachezaji wanapewa uhuru wa kufanya self isolation, yani wao wenyewe waji self quarantine, kwa sababu NBA kwa mfano sasa hivi ipo kwenye emergency, kwa sababu timu zote ile source ya coronavirus ambayo inaaminika kwamba ni mchezaji Rudy Gobert, anaaminika kwamba alicheza na timu sita.
Na zile timu 6 zote zimecheza dhidi ya timu zingine. Kwa hiyo ile cycle timu 30 zote zimehusika.
Of course, mnakuwa mko sehemu hatarishi
Na moja ya timu ambazo alicheza nazo moja kwa moja ni Toronto Raptors, ambao huyo mchezaji sasa anaonekana kama anakiuka ile misingi na anaweza akawa chanzo cha nini? Cha maambukizi.
kwa wengine.
Kwa sababu siku 14 hazijaisha tangu ile tukio la kusimamishwa kwa NBA lifanyike.
Kwa hiyo yuko kwenye siku 14 Afrika chomoka.
Kachomoka.
Kaonekana kitani.
Watu wamemrekodi. Kwa hiyo sasa hii inatokea kwamba hamna mtu ambaye yuko, kuna teknolojia ilivyo, hauhitaji kuwa embarrassed, si ndio? Ni kufuata tu taratibu kama tulivyokubaliana. Mimi na wewe Alex tukitoka hapa tunajuana. Kila mtu anaenda kwake, anafanya shughuli zake.
Anaenda kwa.
Baadaye tunakutana hapo ofisini, watu tuna na bahati nzuri kama ofisi tuna misingi ya kujilinda, Mbwigo umeiona, sanitizers katika kila floor, na sio tu kila floor, katika kila mlango ambao unatokea upande wa pili ambao unakutanisha watu.
Unaona?
Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vitu ambavyo hata wachezaji lazima wazingatie. Na ukipata shida manake ni kwamba athari ni ya kwako, kwa sababu hamna atakaye kuruhusu kurudi uwanjani. Umeona?
Sasa kama wewe mchezaji maana unawekwa kwenye karantini peke yako, shughuli zingine zinaendelea, unaambia bwana hebu tulia kwanza hapa mpaka tujiridhishe
Kabisa. Kwa hiyo vitu vya msingi tu ni kufuata vile ambavyo maelekezo ambayo
maelekezo. Alafu watu wasichukulie kwamba issue kama ya kawaida, issue iko serious kidogo. Kwa hiyo tahadhari ni jambo la msingi sana. Sasa watu wanakuchukulia tu kama vile kama jambo fulani hivi, wanaona kama lipo tu hivi, lakini sio masiara.
Ai, hatari.
Huko ambako tunaamini watu ndio wako vizuri, shughuli wameiona na wanaendelea kuiona shughuli.
Tunaona sasa sie.
Sasa sisi hapa tusipochukua tahadhari, tukichukua mambo kiwepesi wepesi, lakini naamini ujumbe unafika sasa hivi.
Bwana.
Kila Mtanzania naamini sasa hivi ujumbe umefika kuhusiana na hivi virusi vya corona na anajua nini ambacho anatakiwa kufanya. Nachokaa kesho Jumatano kitatoa mwelekeo wa utekelezaji wa agizo hilo la Waziri Mkuu. Wanachama na wadau wetu watekeleze agizo hilo na kusitisha michezo yote katika ngazi zote. Hapo unajua inabidi watu waelewe hapo. Wanachama na wadau wetu, yani wanachama na wadau wa TFF watekeleze agizo hilo na kusitisha michezo yote katika ngazi zote. Kwa hiyo hata kama kuna ligi vyenu vya wilaya wilaya, ngazi sijui ya mkoa, sijui kutafuta bingwa wa nini, shughuli zote zisimame.
Hakuna kitu kama hivyo.
Ndiyo maana ya hii statement waliomalizia nayo mwishoni TFF.
Okay, kwa hiyo manake walivyosema wanachama na wadau. Manake wanachama ni vile vyama vya mikoa na nini, lakini wadau manake ni wale wote ambao shughuli mnafanya shughuli, wote mnatakiwa kutii hilo agizo.
Mnaofanya shughuli za soka nini wadau, ndo maana yake hapo.
Kwa hiyo na ni kwa sababu hizo shughuli hata kama wewe ni mdau tu umeanzisha kitu chako bado kitahusisha mkusanyiko. Kwa hiyo kwa namna yoyote ni sawa kabisa unapaswa kusitisha.
Sasa baada ya kauli hiyo ya serikali, baadhi ya wanamichezo wameunga mkono kwa nguvu zote ikiwa ni sehemu ya kupambana na janga hili la virusi vya corona. Juma Luzio, mshambuliaji wa Mtibwa Sugar, pamoja na kocha wake Zuberi Katwila wamezungumza na Sports Extra.
Mimi naona ni jambo jema kwa sababu mpira unaleta mikusanyiko ya watu, afu ukizingatia ule ugonjwa unahitaji mikusanyiko ya watu. Kwa hiyo mimi naona ni vizuri zaidi kama ligi itasimamishwa. Kwa wachezaji, sio mimi peke yangu, hata wachezaji wengi wana maombi yao kwamba ligi isimamishwe.
Ukiwa kama mchezaji mna nafasi kubwa sana kufikisha ujumbe kwa jamii. Kauli yako katika hili?
Kikubwa cha msingi nadhani kila siku serikali inatoa mafundisho kuhusu ugonjwa, vyombo vya habari mbalimbali vinatoa mafundisho kuhusu ugonjwa. Kwa hiyo cha msingi tu unachoona kwamba watu wazingatie, wasikilize tu kwa makini maelezo wanayopewa. Naamini wakizingatia zaidi hawataambukizwa na ugonjwa.
Kikubwa hili ni janga la tuseme la taifa au kwa dunia nzima, kwa maana taarifa tunazo na taarifa zimefika kitaifa na kiserikali zaidi, kwa maana lazima tuchukue hatua ambazo kwa tunaelekezwa. Kwa hiyo jinsi gani ya kufanya na jinsi gani ya kujikinga na janga hili. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda na jinsi gani taarifa tunazozipata, basi inabidi tufuate kama vile maagizo tunavyopewa. Kwa hiyo kikubwa tamko tumelisikia, lakini kirasmi na kitaarifa kwa ajili ya shirikisho tutapewa, nafikiri vilabu vyote ambavyo kuwa kwa mfano kama sisi tupo kituoni Tanga, kwa hiyo tutapewa rasmi tamko. Kwa hiyo vitu vingine ambavyo kuwa vitatokea, basi tunakuwa hakuna jinsi yoyote ya kufanya.
Baada ya tamko la waziri mkuu, nadhani inachofuata ni mamlaka husika TFF kuwajulisha nyie na wadau wengine. Je, kama Mtibwa Sugar mtakapopata taarifa rasmi, mtaendelea kubaki kambini ama mtavunja kambi na kuangalia shughuli nyingine?
Kikubwa lazima tukae chini na kujadili kwa undani zaidi, kwa maana kama mikusanyiko ya watu ambayo kuwa serikali imeona na imesitisha mikusanyiko yote. Kwa hiyo na sisi tutaangalia jinsi gani na ya uwezo ya kuweza kuendelea na kambi au kusitisha, kwa maana taarifa tutakazozipata TFF tutajua muda gani ambao kuwa labda imesimama na sisi jinsi gani ya kuweka programu zetu kutokana na huo muda ambao kuwa umesimamishwa na taarifa ambazo kwa tutazipewa. Kwa hiyo tutagawanya na kujipanga zaidi ili kuangalia nini kifanyike baada ya taarifa hizo. Kubwa janga linapotokea huwezi kuangalia athari za ambazo kuwa za kiuchumi, unaangalia jinsi gani janga limetokea, basi linakuwa kama tatizo au ajali. Kwa hiyo tunaichukulia hivyo, kama hujajipanga inabidi ujipange na kuangalia jinsi gani ya kupambana na hilo janga. Kwa hiyo ni sehemu ya ajali. Kwa hiyo dunia imeathirika, kwa hiyo na sisi lazima tujikinge na tujihadhari kwa kitu chochote ambazo kwa taarifa zinakuja kutoka juu kuja chini, basi tuzifuate ili kuwa salama zaidi kwa mwananchi yote ambaye kuwa amepewa taarifa hizi za janga hili.
Nikushukuru.
Asante, nashukuru.